Kama ako kuje.
Kufika hapo kwa Mbae, na hapo kwa kina Muna. Kufika hapo kwa Mbae, kufika hapo kwa Mbae, na hapo kwa kina Muna.
Imagine a family.
Hii ni ingine mwesheshe usitake jua. Hii ni ingine mwesheshe usitake jua.
Wewe ndio ulisema kwamba yeye. Asante, wacha watusalimie.
Bwana asifiwe. Asifiwe sana.
Dominic, wacha kuzuia hao. Aha.
Mimi ndio mama ya Kiara. Mimi ndio mama ya Mbae.
Asante sana. Na nilisikia mko na kijana wenyu mgonjwa wa kansa.
Tuko na mtoto wangu mmoja ako na kansa, alifanyiwa operation. Tulimleta Thursday hospitali, akafanyiwa operation Friday jana. Sasa alikuwa kwa ICU na sasa hivi vile tunaongea hivi sasa ametoka, ako kwa ward.
Ako kwa ward.
Si unaona Mungu ni mwema.
Oh. Amen. Amen. Sawa. Next.
Praise God.
Lete.
Bwana Yesu asifiwe.
Lete hii.
Nisalimie hivi kama unaniona, kama unanipenda. Okay. Majina naitwa Josephine Kanini. Baba, wacha nimupe hiyo swali ameuliza. Baba Mbae amekalisha mtoto hospitali KU. Mtoto angekaa peke yake juu alikuwa ICU. Kwa hivyo ako huko hospitali.
Amen.
Majina naitwa Josephine Kanini. Kwetu ni kwa Mbae. Ni neighbor. Mbae akiwa ana kiberiti saa zingine namsaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tulitoka huko Meru on Thursday. Mtoto wetu alikuwa Chogoria Hospital. Aliadmitiwa Chogoria Hospital since January 19th. Hajawahi toka hospitali. Alikuwa Chogoria Hospital for those 3.5 months. Chogoria Hospital ilijaribu, ikajaribu kung'ang'ana na Lewis. Dakika ya mwisho wakatuambia wanataka kutupea referral ya KU. Na wakati Mbae alitokea, huyu ndio daraja ya Lewis. Sisi tulikuwa tumeshindwa kuleta Lewis KU. Lakini Mungu ni nani? Mbae akatokea. Mbae ndiye alifanya Lewis sai akuwe amelala katika kitanda cha KU. Bwana asifiwe.
Amen.
Tupie Mungu shukrani. Vile mama Mbae amesema, Lewis alikuwa theater, aliingizwa theater Friday. Jana alikuwa ICU, na saa ile nimetoka hivi kuongea na simu, nimeambiwa Mbae Lewis anapelekwa ward.
Amen. Amen.
Tupigie Mungu makofi. Nikimalizia nataka kuwaomba on date 26 of this month, the next Sunday, Kenya mzima, dunia mzima tuko Tharaka Nithi. Juu tuko na a big bill in Chogoria Hospital, kule Lewis alikuwa anatibiwa. Tuliacha tumeweka title deed, na si hawa, ni neighbor alijitokeza akasema atapeana title deed yake ili mtoto turiliziwe mtoto tumpeleke KU. Sasa we have a huge, tuko na bill kubwa huko Chogoria Hospital, Na bill inaendelea juu tulileta Lewis Chogo, KU na okay, thank you. Bill inaendelea kubwa juu tulileta Lewis KU afanyiwe apate matibabu, na tunajua hiyo bill ya KU inaweza kuwa kubwa hata kushinda ile tuliacha huko Chogoria Hospital. So tunawaomba muweze kusimama na Lewis akuwe testimony in the whole world. Tukuwe tunatoa ushuhuda, tunasema Mungu anatenda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mi juu natoka Tharaka Nithi County, namalizia juu natoka Tharaka Nithi County, langu ni kuwakaribisha mkuje nyinyi nyote tusaidiane, wa 20 bob, wa 50 bob, wa 100, na tukiongani hizo pesa zote zikiwa pamoja, hii kazi itakuwa rahisi. Bwana asifiwe na Mungu atatubariki. Thank you, thank you so much.
Amen.
Yeah.
Praise God. Bwana asifiwe. Niinulieni mkono. Kwa majina naitwa Kawira, the incoming MCA in Igembe South, Athiru Gaiti. Nashukuru Mungu kwa kuwa hapa. Hapa ni nyumbani. Ukisikia Pastor Kanyari anaitwa daddy, jina ilitoka kwangu. He is my dad. Amekuwa there for me, amenisaidia sana sana. Kama kuna TikToker Kanyari amesaidia ni mimi. Hata usiponiona church, nimekuwa na mambo mingi ushago, but right now I'm back in Nairobi. Na ile siku tuliona ambaye ana trend, tulimtafuta na akina Hobidan and other TikTokers after tumejua mtoto ako na shida ya cancer. So far tumekuwa tukichangisha pale TikTok, tukisaidiwa na kina Mosiria na other people wamekuwa wakitusaidia. Na juu 26, date 26 next Sunday, how Kenyans we are heading to kwa kina Mbae. Mtoto saa hii jana alifanyiwa surgery ya throat, ako na cancer ya throat. Na waomba nyinyi wote muweze kukuja tuweze kumsaidia. Yeah, kwa kina Mbae ni huko Chogoria. Thank you so much.
Okay, praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Victor Timothy. Mi ndo nilirecord kijana. Mi ndo nilikuwa na bike. Okay, mi ndo nilikuwa na bike. Mungu alinitumia as a messenger. Nikakuja nikakutana na kijana on the way akiwa naenda home. Okay, Mungu akaniambia record huyu kijana juu actually sikuwa najua like brother yake ako hospitali. Nilikuwa tu na record ile tu in case mtoto apotee naweza kufollow up, na at least Mungu alinitumia mi na nikafanya kazi yake, na nimemwambia aendelee kunitumia, sitalalisha, taendelea tu kufanya kazi yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapi makofi ya Mheshimiwa Kanyari kwanza? So hiyo si makofi ya Mheshimiwa. Mheshimiwa Kanyari kuja hapa. Najua hapa ni nyumbani na tumekaiana sana. Mheshimiwa ako smart ama yuko smart? Ako smart ama yuko smart? So nikisema kitu mnapiga makofi moja, sawa? Nywele alinyoa pale Njiru, makofi moja. Suti alitoa pale sehemu ya Kayole, makofi moja. Mshipi hajavaa. Viatu ni za pale Muthurwa, wapi makofi ya mheshimiwa? Sasa Prophet Kanyari aliona Mbae na akasema tukipata Mbae tumlete. Kanyari mtu ambaye anapenda watu. Na kuna kitu moja nimediscover nabii, huyu kijana makojo wake iko na nyota. Alikojolea Mosiria jana amenunua gari. Kwa hivyo tukimaliza mambo na mchango, ako na nyota huyu kijana. Tutaangalia hiyo sasa. Jambo la pili, kuna huyu jamaa ambaye alirekod huyu kijana anaitwa Heri Tuchizi Kuliko Zishuke.
Wanasema sura ni mbaya lakini roho ni safi.
Ni safi.
Huyu kijana nimempromise tutamfanyia harusi. Kwa hivyo kama hapa kuna wasichana wako wazimu wawili watatu ambao hawajaolewa, ndugu yangu wana bibi, ungependa kuolewa na wazimu?
Eh.
Haya, anapenda wazimu sana. Jambo la pili, huyu kijana anafanya kazi ya bodaboda pale, na hiyo kazi yake ya bodaboda si yake, anafanya skodi. So ningeomba, nimeona hapo umejaza mapikipiki za stima, kuna mapikipiki ambazo zinatumia mafuta. Ningeomba kwa unyenyekevu Prophet Kanyari tuweze kuzawadi huyu jamaa pikipiki moja. Apewe asipewe? Kanyari ni fire si fire? Mbae ni mbae si mbae? Apewe pikipiki asipewe? So Kanyari, kusema kweli, huyu ndo malaika ambaye alirekodi kijana. Unajua huyu hata simu yake ni ile alipa mdogo mdogo, hata leo hajalipa hiyo simu, lakini kupitia huyu Destiny Helper tukaweza kujua Mbae. Mbae kwao hawana gate. Mko na gate kwenyu? Hawana. Mko na choo kwenyu? Mko na nyumba kwenyu? Hawana. So mimi ningeomba kwa wewe unainua vijana, na huyu kijana pia tunataka tumsaidie sana. So mimi ningeomba Kanyari tupatie kijana pikipiki moja. Apewe asipewe? Apewe asipewe? So ni poa ku appreciate message.
Yeah, chairman wa kanisa achukue details zake alafu tutampanga. Si ni sawa sawa? Tutampanga na hiyo pikipiki.
Shukran sana nabii. Jambo la tatu, tumepanga sherehe moja kubwa sana pale sehemu ya Tharaka Nithi. Wameru Muga. Wameru Muga. So tuko pale Tharaka Nithi Stadium, pale panaitwa Kajiunduthi Stadium tarehe 26, na ningeomba tafadhali pastor, tembeza Wakenya watembee kwa mlima kidogo. Wapatie basi mbili tatu na chakula na thau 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 thau, wakuje wa support kijana. Ama ni aje? Si mtakuja? Si dadi ni tajiri? Mheshimiwa tuko naye ama hatuna? Wapi nduru ya Kanyari wewe?
Ningetaka kuzaa naye, umeonyesha mfano mwema Kanyari.
Wagwan wapi? Wapi nduru ya Kanyari one more time? So Kanyari ni mtu ambaye anasaidia watu sana, na Kenya mzima mtoto ikiwa na shida, hata endi State House, hapa ndo State House ya Wakenya. Na kila mtu anaingia. Hapo unakuja bila appointment. Hapa ambaye amekuja bila appointment because hapa ni State House ya Wakenya. So Kanyari alitutia support yake, na mimi si mtu mchoyo. Unajua, nikaona kama si ujamaa wetu wa Nduthi hatungekuwa hapa. So tungependa at least pia tuweze kumuinua azidi kuwa msamaria mwema. Pengine angenyima kijana lift, pengine angemrecord Mbae ndugu yake kwa pale hospitali. Na nataka nishukuru wa Kenya. Tulikuwa na bili ya 2 million, so far tumechanga 600,000. Na ni pesa ya Wakenya, watu wa 50, watu wa 100, watu wa kutap tap wamesaidia kijana sana. So mimi ningeomba nabii wetu Prophet Kanyari tushikilie jamii. Nimeona umejengea watu manyumba, umepeleka watu shule, umetengeneza barabara kwa kina Mbae hawana hata gate. So tukimaliza mambo na mchango, tafadhali tukuje tutembelee familia. Kijana ako na nyota. Makojo yake ni nyota tayari. Uliza Mosiria. Mosiria atakwambia kijana ako na nyota na atakuja hapa kwenye kanisa. So asanteni sana, na mkitaka kufollow vile sherehe inaendelea za Mbae, ni follow pale kwenye TikTok. Mimi naitwa Obi Dandela ama Bwana wa Wajane, na ndio msaidizi wa Bwana wa Wajane. Asanteni sana.
Pigia makofi Obidan pamoja na grupu yake. Makofi ambaye. Angalia vile umeshikana, si upigie. Sasa mimi nitakuja hiyo siku mtakuwa huko, nitakuja.
Tarehe 26.
Tarehe 26 nitakuja.
Alafu pia ningeomba pia tukishafanya hiyo harambee tukuje hapo Kanyari tufanye Thanksgiving. Ama mnasemaje? Tukuje turudishie Mungu shukrani hapa kwa sherehe kabisa.
Very true. Asante. Sasa Mbae ajui Mbae utaongea?
Waambie kwenye ni wapi?
Mbae, kwenyu ni wapi? Waambie kwenyu ni wapi? Ongea. Waeleze kwenyu ni wapi? Sema kwenyu hakuna gate. Kwenyu ni wapi? Waambie kwenyu ni wapi? Ongea tu. Ako mshai kidogo lakini hajazoea watu wengi. Lakini ataongea tu.
Sawa, hakuna shida. Sasa nilikuwa nimewaahidi.